Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Bi Maua Rajab Makame, wakati akifungua mjadala kupitia rasimu ya kudhibiti vitendo vya aina yoyote vinavyoashiria unyanyapaa kwa wafanyakazi wanaogundulikana kuishi na virusi vya ukimwi au kuathirika na ukimwi, uliofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utalii uliopo Maruhubi, wilaya ya Magharibi A. Amesema serikali itahakikisha wanawapatia haki zao zinazostahiki na kufanya kazi kulingana na hali zao za kiafya.
Hivyo serikali itaendelea kuimarisha ukaguzi kazi ili kuwahakikishia ndugu zetu hawa haki zao, ikiwemo haki ya kufanya kazi, lakini pia kufanya kazi kulingana na hali za afya zao wazingatiwa na waajiri wanazizingatia vizuri.
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waajiri Zanzibar, ndugu Salai Salim Salai, na katibu mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi, ndugu Hamis Mwinyi Mohamed, wamewataka wakaguzi wa kazi na usalama afya kazini kufuatilia ili kuhakikisha hakuna ubaguzi wala kutengwa kwa wale wanaoathirika au kuishi na virusi.
Mimi ningeomba labor inspectors na labor officers mwaweze kupata meno ya kuweza kuinspect na kukagua mambo haya.
Basi sheria ziwepo au taratibu ziwepo za kuto kumtenga huyo mfanyakazi, bali kumsaidia aweze kufanya kazi vizuri zaidi kutokana na uwezo wake.
Kikao hicho cha siku mbili kilichofadhiliwa na Shirika la Kazi Duniani ILO kilishirikisha maafisa kazi, wakaguzi pamoja na watendaji wa Tume ya Ukimwi na washirika wao. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Swed.